Kila mtu kwenye dunia hii ana kitu cha pekee sana ambacho mtu mwingine yote yule hana. Na kila mmoja amekuja duniani kwa kusudi maalum ambalo anaweza kulitimiza. Kwa hiyo changamoto ambazo unapitia na labda na vitu ambavyo unapitia visikufanye ukajiona mnyonge sana na kujiona kwamba huwezi kufanya chochote. Kwa hivyo na kitu kibaya zaidi ni kwamba labda tumezungukwa sana na watu ambao wanaweza kutukatisha tamaa au watu ambao wanaamini kwamba huwezi kufanya kitu chochote, lakini ukweli ni kwamba wewe kama wewe una kitu cha pekee sana ambacho unaweza kukifanya ambacho mtu mwingine yoyote yule hawezi kukifanya. Watu ambao wametuzunguka wanaamini kwamba labda unaweza kuwa umezungukwa na watu ambao wanaamini kwamba labda huwezi kufanya kitu. Unaweza wakakwambia kwamba labda wewe huwezi kufanya chochote, unaweza ukafanya jambo fulani au unafikiria kitu kufanya jambo fulani, lakini wale watu wakawa wanakukatisha tamaa. Unachopaswa kutambua ni kwamba kitu ambacho wewe unakifikiria kwenye akili yako si kitu ambacho mtu mwingine ambacho anakifikiria. Kwa hiyo kila mtu kwa sababu ana malengo yake na ana ndoto zake, usikubali kukatishwa tamaa na mtu mwingine yeyote, kwa sababu mwisho wa siku wewe ndio unajua kwamba unataka nini kwenye maisha yako, wewe ndio unajua kwamba unaweza kufanya nini. Inawezekana kitu ambacho unataka kukifanya watu wengine wameshindwa kukifanya, au inawezekana labda biashara, kama inawezekana ni biashara ambayo unataka kuianza, lakini watu ukawaambia watu kama nataka kufanya jambo fulani au nataka kufanya biashara fulani, watu wakakwambia bana hiyo biashara haiwezi kufanikiwa, au wewe bana huwezi kufanya kitu, au watu wangapi ambao wameweza labda kuna watu wengi sana ambao wamejaribu kufanya hivyo na wameshindwa. Kwa hiyo unachotakiwa kujua ni ile thamani yako wewe kama wewe. Jiamini kwamba wewe mwenyewe unaweza. Jiamini kwamba wewe mwenyewe unaweza kufanya kitu. Usiamini uwezo wa watu wengine kwa sababu kila mtu ana uwezo wake. Waache watu waamini vile ambavyo wanaamini, wewe endelea kuamini kile ambacho unakiamini na anza kufanya kitu na uweze kuonyesha jamii kwamba unaweza kufanya kitu fulani. Na ukishajua kwamba una kitu fulani ambacho unataka kufanya, sasa anza kufanya kufuatilia labda ni watu ambao wameshafanya jambo kama hilo na wamefanikiwa kwenye jambo kama hilo. Endelea kujifunze kwa watu hao au ujifunze kwa makala mbalimbali ambazo, kwa sababu siku hizi kuna mambo mengi sana, kuna njia nyingi sana za kujifunza, kuna vitabu, kuna mitandao ya kijamii, kuna hizi seminar, kuna vitu vingi sana ambavyo vinaweza kukuwezesha. Lakini kitu ambacho naweza kukizungumza ni kwamba utambue ule uwezo wako binafsi. Usitambue uwezo wa watu ambao wanakuzunguka. Achana na watu walioshindwa. Achana na watu wengine ambao wamejaribu wakashindwa. Inawezekana mtu kajaribu kashindwa, lakini wewe ukijaribu utaweza. Kwa hivyo mimi naamini kwamba kila mtu ambaye anaweza kufanya kitu. Kwa hiyo anza kufanya kitu, anza kufuatilia na mwisho wa siku uweze kufanikisha lengo lako. Lakini ni lazima tukubali kwamba hakuna mafanikio ambayo yanakosa kuwa na changamoto. Yaani hiyo lazima ujue kwamba mafanikio yote lazima ukutane na changamoto. Kwa hiyo utakapoanza inawezekana ukakutana na changamoto nyingi sana ambazo zinaweza kukatisha tamaa, lakini ni bora ukajua kabisa kwamba changamoto ambazo unakutana nazo ni sehemu kama daraja ambalo unapita au ni sehemu ambayo kama unakanyaga hivi ili kuweza kukuvusha kwenda huko kwenye mafanikio yako. Kwa hiyo chochote ambacho unaweza kukifanya au changamoto ambazo unaweza kukutana nazo pale, wewe jaribu kupambana nazo, kuvumilia, kufanya chochote unachoweza ili kuhakikisha kwamba lengo lako linabaki kwenye mstari. Alafu unajua mara nyingine mambo ambayo yanaweza kuwa na faida mbeleni au yanaweza kuwa na mafanikio ndio ambayo sana yanakuwa na changamoto nyingi sana katikati. Kwa hiyo unaweza kukuta kwamba labda umeanza vizuri, umefikia hatua nzuri au unataka tu kumalizia, changamoto zinatokea, ukaanguka. Lakini unajua kuanguka sio mwisho wa safari. Utakuwa ukianguka, usimame na uendelee mbele. Usisikilize sasa watu wanasemaje. Usisikilize wale ambao kwa sababu watajitokeza watu watakwambia si tulikwambia bwana. Au labda atajitokeza watu wakwambia ah, si tulijua tu huwezi. Au labda yani vitu vingi sana vinaweza vikatokea. Unajua maisha bwana yana na kila mtu ana akili yake, kwa hivyo ina maana kila mtu ataongea vile ambavyo anajua. Ila cha kushauri ni kwamba wewe endelea kukaza kwenye ndoto yako, endelea kupambana kwa sababu maisha ni ya kwako. Hamna mtu mwingine ambaye anaweza kuingilia. Mfano mzuri unaweza ukaona kwamba labda mchana mnaweza mkawa labda mko sehemu hivi mnapiga story au mnafanya mambo mengi, lakini ule muda sasa ambao inafika jioni kila mtu anarudi kwake, au labda kila mtu anarudi anaingia chumbani kwake hivi. Yaani pale ndo unaweza kuona kwamba ala, hivi kumbe niko mwenyewe. Kwa hiyo itumie kama mfano kwamba labda mnaweza mkawa mko wengi sana, lakini wewe mwenyewe una maisha yako. Wewe mwenyewe unapaswa kuandaa kitu fulani kwa ajili yako mwenyewe. Hawa ambao uko nao au hawa ambao unapiga nao story au ambao uko nao kazini labda au ambao uko nao shuleni, hawajui ni kitu gani ambacho utakuja kufanya baadaye. Kwa hiyo ukitaka kufuatilia labda ufuatilie labda mtu mwingine anafanya nini au mtu mwingine amefanyaje, yani ni bora zaidi ukaangalia kile ambacho wewe unapaswa kufanya, kwa sababu mwisho wa siku utakuwa na familia ambayo inakutegemea labda ni wewe.
Familia ambayo uko nayo wewe hauwezi, labda wale watu ambao umeshinda nao hawawezi kuja hata siku moja kukuuliza kwamba labda bana ni kitu gani kinaendelea hapo. Unaweza ukawa unapitia changamoto zako mwenyewe, ila kimsingi ni kwamba hapa ni bora uandae zaidi maisha yako ya baadaye. Kama ni kijana au kama ni mwanafunzi, andaa maisha yako ya baadaye mwenyewe, acha kuangalia watu wengine wanafanya nini. Kama mtu mwingine anafanya kitu ambacho hana, inawezekana malengo yake au matarajio ya familia ambayo anataka kuwa nayo, hicho anachofanya ndio kinampelekea huko, lakini inawezekana wewe haupo hivyo, ila ukajichanganya na ukaendelea kufuatilia makundi. Unajua makundi bana, makundi wakati mwingine ni kitu ambacho kinawapoteza watu wengi sana. Makundi ile ambayo yani ni kujisahau. Mimi naiona kama ni kujisahau kwa sababu yani labda mko na watu wengi, watu wanafanya hiki na wewe unajaribu kufuatilia kile ambacho wanafanya, unaona. Mwisho wa siku kila mtu ana maisha yake, kila mtu ana labda, kwa sababu kama mfano labda tuchukulie kazini au tuchukulie shuleni. Shuleni kila mtu ametoka kwenye familia yake amekuja pale. Unaona? Au ametoka mkoa wake amekuja pale. Mkutana pale, mkaanzisha makundi hayo, labda kama ni kundi baya vyovyote vile. Lakini mwisho wa siku mtakapomaliza pale shule, kila mtu tena atarudi kwao. Kwa hiyo kila mtu anarudi na hasara yake na kila mtu anarudi na kile ambacho amekipanda na amekivuna. Kwa hiyo ni bora zaidi kufuatilia kile ambacho umekifuata sehemu. Kama umeenda kazini, angalia zaidi kile ambacho umekifuata pale kazini, namna ya kufanikisha lengo lako lilokuleta pale. Kama ni shuleni, angalia pale, angalia zaidi kilichokuleta pale na mzazi ambaye amekuleta pale, labda kwa sababu unajua wazazi wengi sana wana apply na watoto wao, ndio maana mtu anaamua kumchagulia mtoto wake shule fulani au anachagua anaamua kwa, yani vitu kama hivyo hapo. Kwa hiyo ni bora uangalie zaidi kilichokupeleka kwanza sehemu, si uangalie kile ambacho unakikuta pale. Umeenda pale ili iweje? Umeenda pale ili kufanikisha nini? Kwa hiyo mwisho wa siku ni bora uitumie sana akili yako. Yaani maana yangu ni kwamba itumie zaidi akili yako kufikiria kile ambacho unataka kwenye maisha yako. Usifikirie kile ambacho watu wengine wanataka au watu wengine wamefanya. Angalia ni nini ambacho wewe kama wewe unakihitaji kukifanya. Unahitaji kukifanikisha. Unahitaji nini kwenye maisha yako? Unahitaji uwe na familia aina gani? Unahitaji watoto wako waishi maisha gani? Hayo yote ni mambo ambayo ya kujiandaa. Unaona? Hayo yote ni mambo ambayo unapaswa kuandaa mapema. Sio kitu ambacho labda kitakuja kama bahati mbaya, kwa sababu familia sio kitu ambacho kinaweza kika, yani sio kama kujikwaa, ni vitu ambavyo vinahitaji maandalizi mengi sana hapa katikati. Na kila mtu anaandaa maisha yake mwenyewe. Kwa hiyo yani ni bora kabisa ukatumia kila kitu ambacho unacho. Jina langu ni Anthony Michael Mroki na nashukuru sana kwa kuangalia. Hii ni Mroki TV. Ili kuweza kupata video nyingi kama hizi na mambo mengi kama haya, usikose kusubscribe kwenye channel yetu kwa kubonyeza alama nyekundu ambayo iko chini ya video hii na kisha kubonyeza alama ya kengele ili kila kitu ambacho kinatokea uweze kupata kwa urahisi na kwa haraka zaidi. Thank you.